Unajua umeniweka mimba?
Mimi mimba gani bana?
Eh.
Mimi nashangaa na wewe ba.
Eti unashangaa na mimi?
Mimi hakuna mimba yenye nimekuweka bana.
Wewe umeniweka mimba bwana.
Ah, tena mimi hapana, mimi huwa sipendi story ya wasichana ba.
Wewe kwanza nakusema kwa babangu saa hii.
Mimba gani wewe unanishangaiza?
Story gani eti?
Hakuna.
Eh, hakuna ujijui sana.
Hakuna mimba yenye mimi nimekupea. Mimi sijijui.
Oh.
Eh, hakuna mimba yenye mimi nimekupatia. In short sasa wewe nenda tafuta, wewe enda penye unaenda bana. Mimi hakuna mimba mimi sikujui.
Sawa utaona, sawa utaona bana.
Hakuna kitu mimi naona.
Kuna nini? Eh?
Kijana ameniweka mimba.
Kijana gani? Mimi nilijua hii tabia utaniletea. Kila siku nakwambia usitembee vibaya, usikii kwa nini? Mbona unatembea tembea vibaya?
Kijana ananilazimisha.
Mimi nilijua utaniletea hii tabia. Wewe kijana ni mgani?
Kijana mwingine hapo.
Anaitwa nani? Twende kwa polisi.
Kusaidiaje?
Huyu msichana wangu ndio amempatia mimba, akakuja sasa kama anakuja kwangu na kwa class 7, msichana ni mdogo sana.
Class 7.
Class 7.
Eh.
Msichana, ulipewa mimba kufanya nini?
Eh. Hapana, amenirape. Nilikuwa naenda shule.
Eh.
Afande, hiyo sasa ni rape case.
Eh.
Rape case, lakini mbona hiyo siku zote hujasema?
Si nimesema niliambia babangu.
Amekwambia siku gani?
Mimi jana ndo ameniambia.
Mbona hujakuja jana?
Jana nilikuwa nachunga mbuzi.
Kuja jana bana, hii tungeenda tupime hii kitu hospitali kila kitu.
Ndio
Ama mshaenda hospitali?
Eh.
Unaitwa nani?
Rukia.
Rukia. Rukia nani?
Abdullahi.
Kwa darasa ngapi?
7.
Ulipewa mimba saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10.
Eh.
Siku gani?
Tuesday.
Tuesday. Kwa shule ndo unapewa mimba?
Ndio, si nilikuwa nimetoka shule akanirape.
Walimu wenyewe wanafanya kazi gani?
Walimu wanakaanga tu shule.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Abdullah.
Ana mdomo kiasi.
Abdullahi.
Eh.
Mzee Abdullahi mwenyewe.
Mm.
Wewe ndio unakubali msichana wako apewe mimba?
Msichana sasa alikuwa ananiambia naenda shule, kaenda tu sasa sijui.
Wewe pia unadanganya baba, unaenda shule unaenda kwa wanaume.
Hapana, mimi nimeenda shule, nilikuwa
Wewe nyamaza.
Ya, wewe usibishana, sisi tutakuchapa sasa. Unapewa mimba alafu unabishana hapa. Huyu kijana unajua mahali penye mko ako?
Eh.
Eh?
Eh.
Wewe mzee enda nyumbani.
Ah.
Huyu msichana tupeleke kwa huyu kijana. Twende tupeleke kwa huyu kijana.
Twende.
Kijana anapea. Mtu anapewa wanafunzi mimba. Ingia ingia ndani, huyu jamaa tuoneshe. Nani amekupea mimba?
Ni huyu.
Huyu jamaa huyu namjua huyu. Huyu ni mkora sana huyu.
Afande, ila yeye.
Huyu kesi yake hata ni mingi police station. Simama wewe. Simama bana. Wewe unapewa watoto wa shule mimba, eh? Unapewa watoto wa shule mimba.
Mimi sijapea afande bana, wewe uniongelesha kwanza.
Wewe.
Eh?
Wewe unatudharau?
Unajua huyu msichana?
Sikudharau.
Hmm?
Sikudharau afande. Ni starehe ndio imenibeba.
Unajua huyu msichana?
Este, oh, umekubali.
Mimi ba sasa sitafanya nini sasa kama msichana amenisema?
Unaona sasa amekubali makosa yake.
Eh, amekubali. Huyu jamaa ni mkora, kesi yake ni mingi huko.
Ni starehe imenibeba afande bana.
Kuna siku aliiba
Wewe nyamaza.
Si hata wewe uko na bibi, si hata wewe uko na bibi afande.
mbuzi. Iko siku hata umerep mbuzi.
Wewe.
We, huyu kesi yake ni mingi.
Unatuongelesha wewe. Amka.
Simama juu. Twende police station bana. Kaa hapa chini.
Kaa chini.
Kaa chini. Bilali Hanjera. Wewe jamaa, iko siku umerep mbuzi. Kesi yako hii kitabu imejaa.
Sasa hakuna kesi mimi bazenga.
Unaitwa nani? Nyamaza bana.
Weka mzuri.
Sio watu tunaongea, usiongee ujinga bana hapa wewe.
Bazenga. Ah, sawa afande, nimekubali.
Hapa soko hapo sawa.
Nimetii.
Huyu jamaa iko siku amerep mbuzi.
Eti mbuzi.
Eh, kesi yake iko hapa.
Hai.
Nasikia huyu jamaa ni mbaya sana. Yaani umeenda ukarep msichana wa shule.
Oh, si mbuzi.
Tutadili na unaitwa nani? Sema jina lako bana.
Bazenga.
Jina ya ukweli?
Mkora yeye. Na utanyoa hii nywele.
Hussein.
Hussein.
Nitakunyoa.
Ndio unarepu wasichana wa watu hapa, si ndio? Huyu tunapeleka kotini. Huyu ni kotini tu.
Kaa ndani kwanza, wewe amka.
Huyu ni kotini.
Wewe umejiharibia maisha.
Wewe msichana kuja hapa. Utafanya hivi, utaenda nyumbani, Mande kuja na babako, umesikia?
Sawa.
Utampeleka kotini Mande. Enda nyumbani. Hey guys, my name is Jaelo. Subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like to see more handsome video and Comment below.